Kuna series limited edition ambayo imetoka na episode 6, unajua katika platform za kuuzauza movies. Inaitwa Justice Saved. Najua ni moja kati ya series mpya, sio mpya sana so far. Imetoka 2022, lakini mpaka sasa hizi kwa South Africa ni moja katika ile top 10 list ya series ambazo zimefanya vizuri. Ni South Africa, unajua wamefanya kitu kikubwa sana. Nipenda kwenye hii kutokana kwamba kuna scenario ambayo jitokeza, kuna vijana ambao wako takriban 8. Unajua hawa vijana walikuwa na changamoto zao ambazo walizipitia miaka ya mwanzoni mwa miaka 90. Unajua South Africa miaka 90 kwa kuna ile ubaguzi wa rangi, unajua apartheid na vitu
Ubaguzi.
Mambo ya apartheid, yeah.
mbalimbali ambavyo vijana wengi sana unajua walipoteza uhai wao kuweza kupigania haki zao za msingi hususan kwa South Africa. Na uzuri zaidi ukiangalia hao vijana walikuwa wameformulate kundi lao. Kama kuna mtu anawezesha kuweza kuwapa vile vipeperushi kwa sababu ya kuweza kupigania uhuru wao. Kwa katika ile changamoto vijana wengi wale walikuwa wanashauriana shuleni. Kuna jamaa mmoja hapo ambaye yeye na girlfriend wake walikuwa kwa shuleni hapo, walikuwa na ile shauku kwa siku moja tutakuja kuwa na ujue na watoto na familia na vitu mbalimbali. Lakini kuna mmoja kati ya rafiki zao ambao ndio kama classmate wao na kiongozi katika darasa alikuwa anashawishi, bwana tuingie katika masuala ya kupigania haki na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kilichotokea mwisho wa siku hawa vijana sasa wakatengeneza ile formulate kundi. Katika formulate kundi huyu girlfriend akana mforce boyfriend wake, bwana sikiza tu join ule, mwisho wa siku tuje tupiganie haki zetu sisi kama sisi, kwa sababu Mandela kafungwa yuko gerezani. Kwa sisi hatuna mtu ambaye anaweza akatupigania. Kwa sisi kama vijana ambao tuko shule na tukatumia sauti zetu kupaza sauti zetu kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia jamii kwa wepesi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wanaharakati of course.
Wanaharakati kwa kifupi.
Hawa vijana wakati wa ile muda wa mapumziko wakawa wametoka kwa lengo la kuweza kuanza kumobilize watu, unajua kuvuta watu wasogee pale na kuhakikisha kwamba tunafanya hili tukio.
Lakini vijana.
Lakini polisi na wenyewe wakawa wamekuja na magari yao kwa lengo la kuweza kuzuia hichi kitu kisifanyike. Kwa vijana yule kama Monta kwanza na Montrose wakaanza kuwashawishi, bwana sikizeni, hawa polisi hana chote hawa. Chukueni vipeperushi hivyo wapigeni mawe.
Twenzetu.
Wakaanza kushika vipeperushi, wengine wanarusha mawe. Sasa wale polisi wameshika bunduki zao, wakawa na lengo la kuwapiga, lakini kwa sababu ya tukio lilivyokuwa likiendelea na kuwa kama kubwa zaidi, kwa wale polisi walichokifanya wakabidi waanze kupiga risasi wale vijana.
Live bullets.
Yes, wakampiga kijana kwanza kwa sababu ukiangalia ni weusi, afu wazungu ndo wamshikilia madaraka. Kwa hiyo kitokea ni kwamba yule kijana baada ya mmoja wao kuuawa, au akabidi waongeze nguvu, bwana inabidi tuongeze mashambulizi, wakawa wanazidi kuwapiga mawe. Kilichotokea ni kwamba wale polisi wakaanza kuwashika wale viongozi ambao ni Monte na Montrose na vijana wengine. Kwa katika kuwashika wakawa wamehold. Huyu kijana na girlfriend wake wakakimbia kwenye basi moja hapo. Yule polisi baada ya kuona vile akaanza kupiga risasi kwa ile gari, akampiga girlfriend wake maeneo ya shingoni. Kwa hiyo dada akampoteza uhai wake pale pale. Huyu kijana tayari yeye unajua ana shauku kwamba tutaka tutengeneze maisha na huyu binti, alafu binti kashauawa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba huyu kijana baadaye baada ya miaka 25 akaformulate kundi la watu 8 wakawa wanapigania haki zao.
Kawa mbaya zaidi.
Inavyoanza movie yetu au series yetu, tunaona jamaa wanaingia mahakamani. Kuingia mahakamani wanavaa mask zile. Wanaanza kuzima kamera zote kwa kutumia maji, umeelewa? Baada hapo wakafunga mageti yote, wakazuia. Mmoja kati ya rafiki zao akataka kuuawa kama miezi miwili mitatu nyuma na mtu tu mwenye kipato ambaye ni mzungu. Kwa hiyo cha kwanza wakawa wameenda kupigania haki yake, huyu jamaa apate haki yake. Cha pili wameenda kupigania haki zao wale watu wote ambao wanahusika na mauaji yale waweze kushurutishwa. Kwa hiyo kifanya wakafunga lile eneo la mahakama, wakamchukua jury, wakamchukua ile nasema kama mwendesha mashtaka yule, wakamweka pembeni, wakamwambia sikiliza, tutaendesha sisi. Wakaanza kumwambia kwamba wewe unahusika na mauaji ya rafiki yetu ambaye ameuawa miezi miwili iliyopita. Kwa cha kwanza inabidi tushurutishe, maana yake inabidi upate haki yako hapa hapa. Cha pili nataka tulipize kisasi kwa wale watu wote ambao wanahusika na mauaji ya rafiki zetu ambao kwa njia moja nyingine waliuawa kwa sababu tu akipigania haki zao za msingi. Kwa hiyo ukiangalia ni series ambayo ina episode 6, lakini kuna mengi ya kujifunza kupitia wenzetu. Ukiangalia upande wa production, ukiangalia action, ukiangalia maandalizi, unajua ukiangalia budget, naweza kusema kwamba hii budget around 12 million kwenda juu, kutokana kwamba si movie, yani si series ambayo ndogo ndogo, ni series ambayo ukiangalia uwekezaji ambao umefanyika humu unadhihirisha kabisa kwamba ni level ya kwenda kuuzwa kimataifa.
Kubwa. Hii ni kazi kubwa. High budget project.
Yes.
Okay, Moza amemaliza hivyo katika upande wake na ametufahamisha kuhusiana na hiyo series ambayo ameisema inahusiana na masuala ya wanaharakati na namna ambavyo South Africa walikuwa wakipigania uhuru. Lakini Ilham yeye alianza na filamu ya kutisha ambayo inaitwa Tarot. Hii ni filamu nzuri sana. Nilitania pale kwamba siwezi kuangalia, lakini hii filamu nikitoka tu hapa, kitu cha kwanza nitaanza kuangalia filamu ya Tarot, alafu nikitoka hapo nitafuta series ambayo ameizungumzia Moses.
Uongo. Yeah.
Lakini kabla ya hapo niliangalia filamu ya Striking Distance. Kwa hiyo wewe niite mimi Rajab Mbogo aka Striking Distance. Huyu hapa anaitwa Ilham Rashid aka Tarot, na huyu huku pembeni yangu anaitwa Moses Sudai aka
Justice Saved.
Justice Served.
Na A Quiet Place imetoka jana.
Next week inshallah tutaonana tena panapo majaliwa. See you next time. Bye bye.
Quiet Place 2.
Yes.
Quiet Place 2, day 1.
Day 1.
Ambao ni prequel.